Zari the Boss Lady naye ameweza kuvunja ukimya juu ya kile kilichotokea nchini Tanzania tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambako kulitokea na maandamano yaliyosababisha vifo kwa vijana walio wengi waliokuwa wakiandamana. Sasa Zari Boss Lady ameweza kuvunja kimya. Tunafahamu ana watoto ambao baba yao ni Mtanzania Diamond Platnumz. Sasa ameweza kutumia peji yake ya Instagram Zari Boss Lady kwa kuposti hapa bendera ya taifa la Tanzania na kusema "Praying for you beloved Tanzania", akaweka emoji ya kushukuru au kuomba na upendo, emoji ya love, praying for you beloved Tanzania. Maoni ya watu hapa naona ni mengi, kila mmoja akijaribu kuzungumza na watu wengi wakimsifu na kumshukuru kwamba amewakumbuka Watanzania katika kipindi kigumu ambacho watu wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza marafiki, wamepoteza ndugu jamaa zao. Ambako huyu hapa anasema asante. Ni Kevin Kibenje anasema asante, lakini pia huyu anasema Mungu atusimamie. Zari Boss Lady akamjibu kwa kumwambia inshallah. Huyu anasema mwambie Diamond Platnumz naye aandike kitu juu ya hiki kilichotokea. Huyu anasema dadangu, I'm proud of you, na kuachana na yule jamaa ni sahihi kabisa, sababu mpaka dakika hii hajaona chochote kinachoendelea nchini, hata kucomment. Ndio anajiuliza Tiffah ana baba mkatili kiasi gani yani. So kama nilivyokuambia, watu ni wanalaumu kweli kweli Diamond Platnumz kuto zungumza chochote.